Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata tiketi?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia Tiketi Mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya Tiketi Mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA.
Namna hiyo mtazamaji, ndivyo kinavyoanza kipindi cha usafiri na maendeleo kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Na kama ilivyo ada kutoka LATRA, sisi hukufikishia elimu mbalimbali na masuala mbalimbali katika sekta zinazodhibitiwa na LATRA. Nikuletea kipindi hiki naitwa Salum Paz, na kusihi tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kufahamu masuala mengi mazuri ambayo tulikuandalia katika kipindi chetu cha leo. Karibu sana. Na katika kipindi cha leo tunaye mwanasheria wa LATRA Bi Mwadawa Sultan. Yeye atatuchambulia sheria hii ya LATRA namba 3 ya mwaka 2019, lakini pia atatupa ufahamu mzuri wa kanuni mbalimbali ambazo zenyewe zinatusaidia kutafsiri utekelezaji wa sheria hii ya LATRA. Nakaribisha sana tumsikize Bi Mwadawa Sultan.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini ilianzishwa kwa sheria namba 3 2019. Sheria hii ilichapishwa tarehe 22 Februari mwaka 2019, ikiwa na majukumu mbalimbali ambayo yameelezwa kwenye sheria hiyo. LATRA kwa mujibu wa kifungu namba 4 cha sheria namba 3 2019 inaeleza uanzishwaji wake, na kwa kuzingatia kwamba ni taasisi ambayo si mpya sana, imetokana na taasisi iliyokuwepo huko nyuma ambayo inaitwa SUMATRA au Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Nchi Kavu na Majini. Tukirudi nyuma kidogo, serikali ilianzisha sheria ya TASAC mnamo mwaka 2017. Sheria hii ilichukua majukumu yaliyokuwepo katika Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini kwa upande wa majini. Kwa hivyo kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na SUMATRA kwa upande wa majini zilichukuliwa na taasisi hii mpya inayoitwa TASAC. Hivyo kuiacha SUMATRA ikiwa na kazi nusu ambazo ni za nchi kavu. Kwa kila wakati ambako ukirudi kuisoma sheria ya SUMATRA ilikuwa inaonekana kuna baadhi ya kazi sasa haziko chini yake kwa mujibu wa sheria hii. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ilifanya serikali sasa kuanzisha sheria nyingine ambayo sasa itaelezea majukumu ya nchi kavu yanadhibitiwa na taasisi gani. Hivyo mchakato wa kuanzisha sheria mpya ukaanza mwaka 2018 mpaka 19 ukakamilika, na tarehe 13 Februari Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alisaini sheria hii na kuipa nguvu kuanza rasmi. Ilipofika tarehe 26 mwezi wa 4 2019, sheria hii ilichapishwa kwenye gazeti ya serikali na kuifanya rasmi kuweza kutumika tarehe 29 mwezi wa 4 2019. Kwa hivyo matumizi ya hii sheria mpya yalianza rasmi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019 kupitia gazeti la serikali tangazo namba 358. Na kimsingi tukienda kwenye sheria au kanuni au kifungu namba 5 cha hii sheria namba 3 2019 kimeelezea majukumu ambayo LATRA inayo. Majukumu haya kwanza ni majukumu yote ambayo yalikuwepo kwenye taasisi ya SUMATRA, yani mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini kwa upande wa nchi kavu, na majukumu mengine mapya. Nikisema majukumu yaliyokuwepo SUMATRA nitataja kiufupi. Kwa mfano, kutoa, kuhuisha na kusimamisha au kufuta leseni kwa vyombo ambavyo vinadhibitiwa. Tunaweza tukajiuliza vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka ni vipi? Vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka ni pamoja na treni, mabasi haya ya abiria ya daladala pamoja yanayoenda mikoani na yanayoenda nje ya nchi, magari ya mizigo ambayo nayo yako kibiashara, na vyombo kama pikipiki za miguu miwili na mitatu. Na kwa mujibu wa hii sheria mpya sasa tuko mpaka upande wa taksi na hizi biashara mpya za mitandao, taksi za mitandao. Kwa hiyo vyote mamlaka ina jukumu ya kupatia leseni, na pale inapopatiwa leseni, leseni zikiisha, mamlaka ina jukumu la kuhuisha leseni hizo, na pale inapotokea kuna makosa mbalimbali ambao watoa huduma wanaweza wakawa wanayafanya, basi mamlaka inaweza kufuta leseni hizo. Majukumu haya yalikuwepo hata kwenye taasisi ile iliyopita. Sasa nitaelezea majukumu ambayo ni mapya ambayo sasa yamekuja na hii taasisi ya LATRA ambayo huko nyuma haikuwepo, sasa imeonekana umuhimu wa kuwepo. Majukumu hayo tunaenda, jukumu la kwanza ni lipo katika kifungu namba 5 kifungu kidogo cha kwanza D ambacho kinaelezea kuhusu nitasema kama ilivyo coordination of road safety activities, ambayo ni kuratibu masuala yote ya kiusalama kwa upande wa usafiri wa ardhini, sio tu barabara peke yake. Kwa hiyo hili ni jukumu jipya kwa mujibu wa sheria namba 3 2019. Kuna jukumu lingine la kusajili madereva. Hili nalo pia ni jukumu jipya. Madereva wote ambao watakuwa wanaendesha vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka hii ya LATRA watasajiliwa na kuandikishwa katika mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Jukumu lingine ni ukaguzi wa vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka kuhakikisha kwamba viko salama kuwepo barabarani au kuwepo kwenye miundombinu ambayo imeandaliwa wao kuweza kutumia. Hili pia ni miongoni mwa majukumu ambayo ni mapya ambayo serikali iliona kuna haja LATRA kuwa nayo. Napenda kukumbusha umma kuwa serikali inapopata nafasi ya kutengeneza sheria inaangalia mapungufu mbalimbali ambayo yapo na yanatakiwa kutibiwa, na namna nzuri ya kutibu changamoto zinazotokea mbalimbali ni kuwepo na sheria ili iweze kufatwa na kutekelezwa. Kwa hivyo SUMATRA ilikuwepo, lakini ilikuwa haidhibiti vitu kama taksi zote za kimtandao na za kawaida, na ilionekana kwamba ni vyombo ambavyo vinafanya shughuli zake bila kuwa na mdhibiti. Kwa hiyo tatizo hili limeenda kutibiwa na hii sheria ya LATRA namba 3 ya 2019. Pamoja na kwamba kwa nchi yetu upande huku wa bara hatukuwa na taasisi ambayo inaratibu usalama wa vyombo vya barabarani na sehemu nyingine kwenye usafiri wa ardhini. Kwa hivyo kulionekana kuna haja ya kuwepo na chombo ambacho kitaratibu usalama. Kwa hiyo inapotokea kitu chochote cha kufanya na mambo ya usalama kwenye barabarani kwa upande wote kwa ujumla, basi LATRA ndio itahusika. Na hapa tunasema kwamba kuratibu sio kudhibiti. Tukisema kuratibu ni kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya usalama, lakini LATRA kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza D kinaelezea kuhusu kuratibu shughuli za kiusalama zilizopo katika usafiri ardhini. Kwa hivyo Tukishasema kuratibu, maana yake kwamba kuna taasisi nyingi ambazo zinashughulika na masuala ya usalama barabarani, lakini kutakuwa na chombo ambacho sasa kinaratibu. Maana yake kuweka pamoja hivi vyombo vingine vyote kuhakikisha kwamba kuna usalama katika usafiri ardhini kwa ujumla. Tukisema usafiri ardhini kwa ujumla, hatuongelei barabara peke yake, tunaongelea mpaka upande wa treni pia. Kwa hiyo sehemu zile ambazo treni zinapita kuhakikisha kwamba ziko salama, vyombo vile zile treni sasa ziko salama, huku upande wa mabasi, malori, pikipiki, taksi zote ziko katika hali ya usalama. Hilo ndo jukumu jipya kwa upande wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Miongoni mwa majukumu ambayo mengine huwa hayajulikani sana, lakini sheria imeelezea ipo, mamlaka ina jukumu la kusuluhisha migogoro. Tunaelewa kwamba ni kawaida kuwepo na migogoro katika aidha mdhibiti, tuna mdhibiti na anaitumia huduma zile tunazozidhibiti, yani kwa mfano abiria, kunawezekana kukawa na hiyo migogoro kati ya abiria na mwenye chombo. Kwa hivyo kama mamlaka inasimama kati kusikiliza migogoro hiyo na kusuluhisha. Vile vile inakuwa na jukumu la kuangalia taasisi nyingine zinazofanana zinafanya vitu gani, ili mamlaka nayo iweze kuangalia na yenyewe itafanya vitu gani ili kwenda sawa na mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya mazingira na hali kadhalika, vitu vingine ambavyo vinakuwa vimeibuka kulingana na muda. LATRA ni mdhibiti wa usafiri ardhini. Tunaposema mdhibiti, kuna sehemu hapo za kibiashara ambazo sasa serikali inaweka mdhibiti ili kuweza kuweka mwongozo wa vitu mbalimbali. Ndio maana zinakuwepo sheria, nauli, tunakokotoa nauli, tumieni nauli hii, fanyeni. Kwa hiyo kama mdhibiti anawekwa kwa ajili ya kundi maalum kuweza kulidhibiti na hali kuwa shwari. Tunapoongelea jeshi la polisi, yenyewe ina majukumu yake kulingana na sheria ya usalama barabarani, na vile vile yenyewe inashughulika na vyombo hivi vyote. Kwa hiyo kuna haja ya mdhibiti kuwa na sheria yake tofauti, na hiyo haja serikali imeiona, na ndio maana zikaanzisha mamlaka za kidhibiti baada ya kuwepo na hizi vyombo kama vya jeshi au jeshi la usalama barabarani vilikuwepo tangu mwaka 1973. Sheria tunaongelea tangu mwaka 1973, lakini kuanzia miaka hii ya 2000 serikali ikaona kuna haja ya kuwepo na mamlaka za kidhibiti. Kwa hiyo kutokana na haja hiyo lazima kuwe na sheria ambazo zitazipa nguvu hizi mamlaka za kidhibiti kuweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kutakuwa na mwingiliano katika hali kama hii, kwa kuwa mamlaka kama ya LATRA ina sheria yake ambayo ina nguvu inaipa nguvu ya kufanya hizo shughuli za ukaguzi. Kwa hiyo hapa tunaongelea magari ambayo au vyombo vitakavyokuwa vinakaguliwa ni vile vyombo tu ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Na hivyo hivyo kwa upande wa usajili na uthibitishaji wa madereva. Hiyo ni kwa wale ambao watakuwa wanaendesha vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka. Kwa hiyo kama mtu anaendesha tu gari lake la familia, hatahusika na sheria hii. Kwa hiyo yeye ataendelea na sheria nyingine ambazo zipo za nchi, kwa sababu sheria ziko nyingi. Na hapo ukiangalia ni kazi, kwa kazi zetu zote, sio kwamba mamlaka inafanya peke yake. Kuna vitu ambavyo vinafanywa na mamlaka nyingine, kuna vitu ambavyo vinafanywa na mamlaka ya mapato, kuna vitu ambavyo vinafanywa na halmashauri, kuna vitu ambavyo vinafanywa na taasisi nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo pale inapokuja kwenye kazi za mdhibiti, tunaenda kwenye hii sheria namba 3 ya 2019 kuangalia, je, hii kazi ipo? Kama ipo, inabidi kama mamlaka ifanye. Majukumu ya LATRA hayajaishia tu kwenye upande huo ambazo vitu hivyo vipya nilivyovielezea. Kimsingi kuna wajibu mmoja tu mkubwa ambao una vipengele vyake. Wajibu wa mamlaka hii ni kukuza hali ya kijamii za Kitanzania katika nyanja mbalimbali.
Wajibu mkubwa ni kukuza ushindani katika vyombo ambavyo vinadhibitiwa au biashara ambazo zinadhibitiwa. Vile vile tuna wajibu kama mamlaka kukuza uelewa kwa Watanzania kuhusiana na vyombo ambavyo vinadhibitiwa na biashara zinazodhibitiwa, kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinadhibitiwa na mamlaka zinapatikanika hata katika sehemu ambazo ziko mbali kama vijijini, ziwe zinapatikanika. Huu ni wajibu. Kuna wajibu wa kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinadhibitiwa na mamlaka zinajulikana katika jamii za Kitanzania, yani uelewa na ufahamu wa vitu ambavyo vinadhibitiwa. Kuna wajibu wa kutunza mazingira, na ndio maana utaona hata katika vyombo ambavyo tunadhibiti tuna sharti la kwamba vyombo vyote viwe na sehemu ya kuhifadhia taka. Hii ni katika kuhakikisha kwamba kuna utunzaji wa mazingira. Vile vile mamlaka ina wajibu wa kuhakikisha kwamba watoa huduma na walaji wa huduma ambazo zinadhibitiwa wako katika mtazamo ambao unaendana. Kwa utaratibu kwa upande wa abiria au walaji wa huduma ambazo zinadhibitiwa, pale inapotokea kwamba wana malalamiko yao wakati wa usafiri au usafirishaji, inawezekana kukawa na mgogoro baina ya mlaji wa huduma na mtoaji wa huduma, yani abiria na mmiliki. Kuna migogoro mbalimbali kama upandishwaji wa nauli au upoteaji wa mizigo. Huyu abiria sasa anauliza labda aende wapi, na sisi tunamkaribisha kama mamlaka. Upo utaratibu ambao tunaita utaratibu wa kushughulikia malalamiko ambao kwa Kiingereza tunaita complaint procedures, na una kanuni zake kabisa ambayo unasikiliza. Kuna kamati maalum ambayo inasikiliza hiyo migogoro na baadaye tunatatua na kumpa mwenye stahiki yake, yani mwenye haki yake. Kama haki ni kwa abiria, anapewa abiria haki yake, na kama iko kwa mmiliki basi naye pia anapewa. Vile vile tungependa mjue masuala ya kushughulikia rufaa za mamlaka. Kumekuwa na changamoto ya walaji wa huduma au taasisi ambazo zinadhibitiwa na mamlaka wakati unapotokea migogoro au kutoelewana na mamlaka, kutumia nyanja ambazo hazipo kisheria katika kusuluhisha migogoro hiyo. Kwa mujibu wa sheria namba 3 2019, upo utaratibu wa wapi upeleke au wapi uende inapotokea kwamba una mgogoro na LATRA. Inapotokea kwamba LATRA imefanya maamuzi ambayo hujaridhika nayo, unatakiwa ufanye nini kama mdhibitiwa na mamlaka. Sheria kwa mujibu wa kifungu namba 28 inaeleza utaratibu mzima wa nini kifanyike. Inapotokea mamlaka imefanya maamuzi ambayo yamekuumiza kwa namna moja ama nyingine, ipo taasisi ambayo inaitwa Baraza la Ushindani, yani Fair Competition Tribunal, ambayo inashughulika na hiyo migogoro inapotokea kwamba LATRA imemuumiza mtu katika maamuzi yake. Utaratibu upo kisheria na utaenda huko na utapata haki yako vizuri tu, kwa kuwa hii taasisi pia ni ya serikali. Vile vile kuna utaratibu wa upitiaji wa maamuzi ya mamlaka. Katika utaratibu huu, pale inapotokea mtoa huduma hajaridhika na maamuzi ya mamlaka, anaweza kuleta malalamiko yake kwa mamlaka na akaandaliwa utaratibu ambao mamlaka yenyewe haitahusika katika kutoa maamuzi. Yaani tunaita kwa Kiingereza review procedures. Mamlaka sasa inaandaa utaratibu wa maalum, inachagua watu ambao ni nje, hawajahusika na maamuzi ambayo yamefanyika na mamlaka. Watakaa, watasikiliza pande zote mbili, watakusikiliza wewe uliyeleta malalamiko kwamba hujaridhika na maamuzi fulani ya mamlaka, na mamlaka nayo itakuwepo pale kujitetea. Hawa watu ambao hawatakuwa upande wowote, yani tunasema ni impartial parties, watakaa kusikiliza nani mwenye haki atapatiwa hiyo haki. Kwa hivyo utaratibu wote huu umeandaliwa ili tu Kuwepo na usawa, kuwepo na haki na kufanya kwamba eneo ambalo tunalidhibiti lisiwe na migogoro. Kwa hivyo tunapenda kuwakaribisha wale ambao wako kwenye sekta ambazo tunazidhibiti wasipate hofu kwamba labda huu utaratibu wa ndani ni LATRA wenyewe watakuwepo kusikiliza na wenyewe watafanya maamuzi. Hapana, tumezingatia au serikali imezingatia umuhimu wa kuwepo na ile inaitwa natural justice, umuhimu wa kuwepo na haki ya wewe kusikilizwa na vile vile mamlaka kutokuwa jaji kwenye kesi yake yeye yenyewe. Utakuta wadau wanajiuliza huu utaratibu huko LATRA unaweza usiwe fair, lakini tunapenda kuwakumbusha kwamba utaratibu huu unasimamiwa na watu ambao wako nje, hawahusiki na hawakuhusika katika maamuzi ambayo mamlaka imeyafanya. Kwa hivyo mleta malalamiko na mamlaka watasimama kama pande mbili na kuelezea matatizo yao, na wale ambao tunawaita memba wa hizo panel watakuwepo hapo kati kusikiliza na kufanya maamuzi kwamba upande gani una makosa au upande gani ambao una haki fulani. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ni wa haki na tunategemea kwamba wadau wetu wa huduma ambazo tunazidhibiti wataweza kuutumia ili kukwepa migogoro yetu kwenda katika sehemu ambazo si sawa au sehemu ambazo hazina mamlaka kusimamia au kusikiliza migogoro ya LATRA. Mamlaka katika kukuza hali ya ushindani imeandaa taratibu mbalimbali za kuepusha migogoro katika sekta ambazo zinadhibitiwa. Mfano mzuri, wale ambao kwa magari haya ya mikoani, mabasi ya mikoani au mabasi ambayo yanafanya shughuli zake kati ya nchi na nchi, yanapewa ratiba na mamlaka. Kwa hivyo utafanya kazi katika muda ambao umeandaliwa na mamlaka, hautafanya kinyume na hapo. Hii yote ni katika kukuza hali ya ushindani, usiwe na migogoro kati ya mtoa huduma na mwingine. Kwa hivyo kama eneo hili labda lingeachwa wazi, manake kila mtu angejifanyia vile anavyotaka yeye, na matokeo yake wengine wangeshindwa kufanya biashara vizuri. Labda abiria wote wangejikuta wako kwenye aina moja ya basi na kuacha mengine. Kwa hivyo kwa kuwa wewe mtoa huduma upo, tunahakikisha kwamba uendelee kuwepo, na huo ni wajibu mkubwa ambao mamlaka unayo kuhakikisha, tunaita Kiingereza kuna financial viability of efficient suppliers. Kama wewe ni mtoa huduma, tunataka mwakani uwepo, na kama hutakuwepo ni kwa sababu tu nyingine, lakini si kwamba umeshindwa kuendelea na biashara. Katika swala au wajibu wa kulinda na kutunza mazingira, mamlaka inafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuweka vitendea kazi ambavyo vinasaidia kuwekea taka kipindi cha safari. Tunaona katika vyombo kama mabasi kunakuwa na vile viwekea taka vipo humo ili kuepusha abiria kutupa taka ovyo na kuharibu mazingira. Lakini mazingira yanaharibika kwa namna tofauti tofauti, ikiwemo magari au vyombo ambavyo vinadhibitiwa kutoa hewa chafu, ule moshi ambao pia unaharibu mazingira kwa namna moja au nyingine. Swala la mazingira kiujumla ni swala ambalo mtambuka na lina mamlaka yake ambao ndo wanashughulikia katika 100% na wako mpaka upande wa barabarani kwa upande wa mazingira. Kwa kuna sehemu ambazo nafanya na sisi kuna wajibu ambao tunaufanya kuhakikisha kwamba wale watoa huduma na walaji wa huduma zetu wanakuwa si chanzo cha kuharibu mazingira. Mamlaka katika kutekeleza majukumu yake inatumia sheria namba 3 ya mwaka 2019, yaani Land Transport Regulatory Authority Act number 3 of 2019. Sheria hii ndiyo sheria mama katika sekta ya udhibiti wa usafiri ardhini. Tunaposema ni sheria mama, ina uwezo wa kutengeneza kanuni mbalimbali. Kwa mujibu wa kifungu namba 45 ya sheria namba 3 2019, yani sheria ya wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini imempa uwezo waziri mwenye dhamana ya masuala ya uchukuzi kuweza kuandaa kanuni. Kanuni ni sheria ndogo ambayo inatengenezwa chini ya sheria mama. Kumekuwa na changamoto mbalimbali au mkanganyiko ipi ni sheria mama kwa wadau wetu. Tunapenda wadau wetu mjue kitu kimoja kwamba sheria mama ni ile ambayo inaandaa kanuni zake ndogo kulingana na hiyo sheria. Kwa hivyo kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini inatengeneza sheria zake chini ya sheria hii ya LATRA ambayo ndio sheria mama. Ukiachana na hii, kuna sheria ambazo ni za kisekta kama sheria ya leseni ya mwaka 73 ambayo nayo iko chini ya LATRA, na vile vile kuna sheria mbalimbali ambazo ziko za kisekta lakini ndani ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Kwa hivyo hakuna taasisi nyingine ambayo itakuwa na sheria mama ya kuhusiana na masuala ya udhibiti usafiri ardhini. Na ningependa kutoa wito kwa watoa huduma na walaji wa huduma ambazo zinadhibitiwa na mamlaka kutekeleza sheria, kuipa ushirikiano mamlaka, kwa sababu LATRA ipo ili kudhibiti na sio kubomoa. Tunaposema kwamba ni mdhibiti, ni manake kutengeneza mahusiano, kuelimisha, kukuza hali za kiuchumi, kuhakikisha huduma zinapatikana. Kwa hiyo ukiangalia kwa pande zote mbili tunatakiwa kuwe na uwiano na kusiwe na upande ambao utakuwa chini sana au upande ambao utakuwa juu sana. Ni wajibu wetu kuhakikisha abiria wanapata usafiri, lakini ni wajibu wetu pia kuhakikisha pia huyu mtoa huduma yupo barabarani, kwa sababu asipokuwepo basi wajibu wetu kwa upande wa abiria utakuwa haujakamilika. Kwa hivyo kuna umuhimu kuitekeleza sheria, kupeleka migogoro sehemu inayotakiwa na sio tu sehemu yoyote, ili mgogoro wako uweze kupata tiba ambayo ni nzuri na imekaa kisheria na ikajenga mahusiano katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Na mtazamaji, tumepata kumsikiliza vyema mwanasheria wa LATRA Bi Mwadawa Sultan ambaye ametuchambulia vizuri kabisa sheria ya mama ya LATRA na kanuni zake na taratibu mbalimbali ambazo tunapaswa kutimiza nafasi yetu mimi na wewe mdau. Lakini kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa siku ya leo tunasema itoshe kufikia hapo, na nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vyetu vinavyofuata juma lijalo, siku na saa kama ya leo tukutane hapa. Lakini pia bila kusahau kufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama zinavyoonekana katika runinga yako hapo kwa chini. Kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaji wa kipindi hiki, ninakuaga kwa heri.
Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata ticket?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia Tiketi Mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya Tiketi Mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.